Cherry, upo salama? Nipo salama. Asanteni wote mlionipigia simu na kuniuliza kama nipo salama. Watu wa Mungu, hawayuni. Natakiwa kujua kwamba mimi nilishajiandaa, sio mimi tu, hata watu wa jamii yangu, watu wangu, ndugu zangu, jamaa zangu, nilishawaambia wanisamehe sana, inabidi tu wajiandae kwa chochote, muda wowote wanaweza kazika, linaweza likatokea lolote. Na mimi mwenyewe Cherry, kwa upendo kabisa na amani, niko tayari kwa lolote litakalonikuta. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, hebu tuachane kwanza na issue zangu mimi. Ni mtaruhusu haya mambo mpaka lini? Kwa nini mnakubali hivyo wakati nchi ni ya kwenu? Nguvu ya kuzuia haya mambo tunayo. Siri ni kutoka tu wengi wa tarehe 29. Twendeni hapo barabarani. Ndugu zanguni, acheni wengine tufe, lakini uhuru upatikane, katiba mpya ipatikane, utekaji uishe, watu waache kusema kwa sababu wewe ni maskini, huwezi kusema chochote na sauti yako haiwezi kusikika. Sawa watu wa Mungu, haya mambo yanatakiwa yafike mwisho. Sawa? Inaweza ikawa ni video yangu ya mwisho au inaweza isiyo ya mwisho, lakini lolote litakalotokea, watu wa Mungu, msituangushe. Tarehe 29 tuwe barabarani kwa wingi, tafadhalini sana. Alafu watu wanasema, oh, Cherry wewe unaongea tu. Mimi siongei tu. Tarehe 29 nitaandamana. Kama maaskari watakuja kunichukua hapa Bunju nyumbani kwangu kabla ya tarehe 29, sawa. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, msirudi nyuma. Mbele kwa mbele, huu ni wakati wetu. Ukweli usimame na